The 2007 post-election violence will forever remain etched in the memory of Kenyans. The period witnessed senseless killings and wanton destruction of property, and when the peace was restored, more than 1,200 people had lost their lives and property of millions of shillings destroyed. Hundreds of others were left homeless and had to live in internally displaced camps as refugees. At the heart of the chaos was a disputed election in which the youth played a major role as they expressed support for the candidates whom they deemed to have won the elections. What emerged out of the whole scenario was that the youth, many of whom are unemployed, have massive energy which can easily be exploited by the political class to cause chaos. However, to ensure that the same does not happen again, the Kenya Community Support Centre, a non-governmental organization, has been in the forefront of sensitizing the youth to be agents of peace and development. KECOSCE has organized a series of 6 forums in which the youth are sensitized on governance, peace and security. The first of these forums was held at the Wesley Methodist Hall, bringing together youth leaders from different constituencies of Mombasa County. The main agenda for the day was devolution and leadership.
Serikali mpya ya ugatuzi imetoa mamlaka kwa kila mwananchi.
How will we be involved in decision making in the devolved system of government?
Itachukuliwaje katika sisi wananchi wa chini, tutahusishwaje katika hiyo decision making?
Kuna mifumo ambayo imewekwa kuanzia chini, ambayo itaanzia from the village to the ward level to the sub county.
There are structures in place that will ensure flow of decision making from grassroots to the top.
Kwa hivyo uamuzi wowote kutoka kwa village, kutakuwa na team kwa village ambayo yote kutoa uamuzi.
This ensures that everyone is involved in decision making.
Kwa hivyo pale ndio participation yako inahitajika. Tuko pamoja? Kwa hivyo kutakuwa na committee kwenye village, kutakuwa na team kwa ward, kutakuwa na team kwa sub county, alafu kutakuwa na team pia. Kwa hivyo decision zitakuwa zinapanda kuanzia chini mpaka juu. Kwa hivyo chochote kinachofanyika kwenye ward representative wako hawezi kufanya kitu bila kukushauri. Kwa hivyo mpaka shauri wananchi mkubaliane ndo aweze kupeleka kwenye ward, county assembly.
Na hizi pesa ambazo zitakuwa zinakolektiwa kwa kama za Kenya Port wapi wapi, je, zinakuwa zote zinachukuliwa zinapelekwa kwa serikali kuu ama zitakuwa wenyewe zinakwenda kwa mfuko wa county government?
How will revenue that is collected from the grassroots be distributed?
Katiba imeelezea majukumu ya national government na majukumu ya county government. Kwa hivyo kuna revenue ambazo zitachukuliwa direct.
The Constitution spells out roles of the national and county governments.
Na kuna revenue ambazo the county government itachukua.
It spells out how much revenue goes to the central government and what is distributed to the counties.
Kwa hivyo kuna taxes ambazo county government itakuwa ina. Kwa hivyo katika zile revenue ambazo zitaenda kwa national government, kwa serikali kuu, kuna over at least 15% ya hiyo pesa yote itakokwenda huko itagawanyiwa kaunti zote 47.
About 15% is distributed among all the 47 counties. Although each county has an opportunity to collect additional revenue.
Naelewana? Lakini kila kaunti itakuwa na fursa ya kugenerate income yake kuongezea katika zile ambazo zimetoka kwenye national government.
Mngelikuwa vijana mkikuwa mkizungumzia yale mambo mnayoyataka, vile mnavyofikiria na vile mnavyohisi.
The youth would not be marginalized if they freely articulated issues affecting them.
Mwanzo
Imagine how you run away from police, although you are innocent. With such a behavior and attitude, how will you be served and represented?
Ukimwona police officer yuaja, huyu jamaa kero bwana, wapiga kona. Haujafanya kwa lolote.
What emerged from the forum was that many youth were not fully informed about the new constitution and how they can participate in democratic governance process as citizens of Kenya. Many also looked at the new constitution based on how they would benefit individually.
Zimebakia watu waseme tunataka huyu awe kiongozi wetu wa nchi. How many days?
However, after the forum, many participants were in agreement that the initiative by KECOSCE was an eye-opener for them and the way they looked at politics and governance in general. They agreed that they would be ambassadors.
Hii forum ya leo ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu imeweza kutuwezesha sisi kama vijana kututia hamasa juu ya kuchagua uongozi bora na uongozi mwenye
This forum has sensitized us on how to elect good leaders, one who is accountable, Responsible, and who cares about the people whom he represents.
Kuchagua kiongozi ama uongozi anafaa kuwa mtu mwadilifu, mtu mtendakazi, mtu mwajibikaji, mtu mwenye anajali maslahi ya jamii kama tuseme kama eneo bunge lake ama kaunti yake.
Mkutano wa leo nimeweza kujifundisha kuwa vijana tuna nafasi, tusikubali kuachwa nyuma katika uongozi. Alafu pia isitoshe tumefundishwa kutekeleza amani katika nchi yetu.
I have learned that as young people, we have a role to play in governance.
Alafu pia tushikamane, tujitokeze ili nafasi zetu tuzichukue wenyewe.
We've learned how to maintain peace and how to get involved in leadership. And many of those who come out are compromised by politicians seeking elective posts.
Vijana kuelewa kwao ni vile wengi wamekataa kujitokeza na kujihusisha. Ndio maanake saizi vijana wengi wanachukua wakigawanywa kwa vikundi vikundi kutumikia wale wanaojipendekezea kupigiwa kura ili kuongoza ino nchi. Kwa hivyo vijana bado hawana ule ufahamu ama uhamasisho wa nafasi zile walizonao katika majimbo kwenye maeneo yao.
Mafunzo ambayo nimeyapata hapa, nitazidi kuhamasisha vijana wenzangu ili wazidi kujitokeza zaidi na tupige kura, tuchague kiongozi anayefaa na atakayekwenda kutueleza shida zetu kule mbele.
With this information, I'll mobilize my fellow youth to vote in good leaders who can articulate our issues.
Tutahubiri amani, tutajua maana ya amani ni nini, tutafunza wenzetu kujua kuishi na ugavi sawa.
We will preach peace and train our peers on how to coexist in the community.
Nashukuru sana KECOSCE kwa kutoa mdahalo huno ama mafunzo haya kwa vijana, maanake wamepata kwa wakati uliofaa na wakati ambao uliojiri kwa mambo haya. Kama vile unavyojua tunaelekea katika mambo ya election, na katika election so many things that happen, inasemekana ni kijana ndo anasababisha.
Thanks to KECOSCE for this forum because it has challenged us to be on the lookout against those who are out to misuse young people to cause chaos during the forthcoming general elections.
Na kulingana na mafunzo tuliyopata leo kutoka kwa KECOSCE ni kuwa twajipanga kabla hatujapangwa. Manake kila siku katika during election sisi hupangwa, hatujipangi. Lakini kulingana na haya mafunzo leo tumejipanga na tutaendelea kujipanga. Baada ya kupata haya mafunzo ni kushuka mashinani. Sasa ni sisi wajibu wetu kama vijana turudi tena tukawafundisha wale wenzetu bila uchoyo kule mashinani, tuambie umuhimu wao katika hino jamii.